Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu msikilizaji, karibu katika somo letu la Jifunze Dua Zenye Kutatua Matatizo linalopatikana kila Jumatatu. Na Jumatatu hii tutajifunza dua ambayo alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiisoma dua hiyo anapokuwa katika shida, matatizo, dhiki, balaa ya aina yeyote ile. Tega sikio lako, fuatana nami katika hadith kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema kwamba hakika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma akiwa katika shida maneno haya: La ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Na hadithi hii inatufundisha namna ya kumwelekea Allahu subhanahu wa ta'ala tukiwa katika matatizo, shida, balaa, huzuni. Na yeyote atakayekuwa katika shida, matatizo, huzuni, iwe kiuchumi au kimambo tu yoyote yale ambayo hayaeleweki, huzuni, balaa la aina yoyote, basi akithirishe kusoma dua hii akiwa na iman kuwa Allahu subhanahu wa ta'ala anamsikia, na asiwe na shaka, ajue kuwa Allahu subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupokea dua ya mwenye kuomba akiwa na yaqeen, akiwa na uhakika. Allahu subhanahu wa ta'ala atamtoa katika matatizo, shida, balaa, huzuni au katika hali yoyote, hata kama ni ngumu kiasi gani, na atampa faraja baada ya dhiki, furaha baada ya huzuni, na ataondokana na shida na matatizo aliyokuwa nayo. La ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Narudia tena, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Nairudia tena, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ishike dua hii nawe uisome ukiwa katika matatizo, katika shida, katika jambo lolote ambalo linakusibu, basi kwa kumtaja Allah, kwa kumwomba Allah, mambo yote magumu huwa laini, mambo yote yaliyofungwa hufunguka, balaa zote huondoka. Ulikuwa nami Sheikh Abbas Sharif, wabillahi tawfiq. Tukutane sehemu ifuatayo Jumatatu ijayo. Ma'assalam wa ila liqa.